Hello, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye time nyingine tena ya updates ndani ya Jicho la Uswazi, ile time ambayo tunakwenda kufahamishana kile ambacho unastahili kukifahamu kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wetu wa kidijitali, au sio bana? Ni wakati mzuri ambao tupo na updates ambayo tunakwenda kukusogezea, na hii ni updates ambayo leo tunayokwenda kuigusa inamhusu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anafahamika kama Paul Christian Makonda, ambaye pia wengi tunamfahamu sana, wana Dar es Salaam wanamfahamu sana, lakini Watanzania pia wanamfahamu sana kwa sababu licha ya kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pia amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akijihusisha na masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea, yale ambayo yamekuwa yakihusu serikali, lakini yale ambayo yalikuwa yakihusu maisha tu ya watu wengine ya kawaida. Ni mtu ambaye amekuwa akijitokeza na kuwa kipaumbele sana na kumfanya pia aweze kuwa na upana wa kufahamika sana. Pia ni mtu ambaye amekuwa akiwa karibu sana na mitandao ya kijamii. Kuna ambao hawako Dar es Salaam, lakini nadhani watakuwa wanamfahamu Mheshimiwa Paul Makonda kupitia mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook na nini, ambako amekuwa pia mara nyingi akitumia muda wake kuweka pia taarifa huko ya vitu vingi ambavyo amekuwa akijihusisha navyo. So taarifa ambayo tunaenda kuicheck leo kuhusu Mheshimiwa Paul Makonda ni taarifa ya kifamilia ambayo inahusu familia yake, kama ambavyo alishawahi kuzungumza pia sana kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo amekuwa akiguswa mara kadhaa na baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakitumiwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa watu mitaani wakizungumza kuhusu maisha yake ya familia, hususan maisha yake ya ndoa, yeye pamoja na mke wake. Kulikuwa na stori nyingi sana ambazo zilizungumzwa kwa kipindi kirefu kwamba Paul Makonda ameoa, lakini amekaa na mke wake muda mrefu sana bila kupata mtoto. Stori zikawa nyingi sana kwamba inawezekana Paul Makonda hana uwezo wa kumpatia mtoto mke wake, inawezekana akawa na matatizo na nini. Stories zikawa ni nyingi sana kuhusu hiyo, lakini big surprise ambayo ilikuja ni kijana ambaye Mwenyezi Mungu aliamua kumbariki Paul Makonda na kumletea mtoto wa kiume ambaye anaitwa Kegan. Huyu akawa mtoto wa kwanza wa Paul Makonda, na kwa mara ya kwanza kabisa furaha ilitawala, kwa sababu tunaona pia kupitia mitandao yake ya kijamii ni mtu ambaye alikuwa akiposti sana juu ya kumshukuru Mungu kwa hiyo zawadi ambayo amempatia, lakini pia akishukuru sana kwa kupata mtoto huyo kutokana na yale maneno ambayo amekuwa akiyasikia na kuyaona yakizungumzwa juu yake. Kegan akawa ameletwa duniani, amezaliwa, akapokelewa vizuri sana, na mpaka leo hii Paul Makonda hata jina lake nadhani ukifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii na hata mitaani limebadilika. Sasa wengi hawatumii kumuita Paul Makonda bali anaitwa Baba Kegan kutokana pia na ujio wa mtoto wake huyo ambaye ilikuwa kama zawadi kubwa sana. Story ambazo zilikuwa zikimhusisha yeye kuhusishwa kwamba hana uwezo pengine wa kupata mtoto na nini, zikawa zimeishia hapo kwa sababu majibu yakawa yamepatikana baada ya kuja kwa Kegan. So leo pia ni siku ambayo ni nzuri sana kwa Mheshimiwa Paul Makonda, ni siku ya furaha sana kwa yeye na mke wake. Ni siku ambayo pia kwa Mungu ameamua kuwapa zawadi nyingine katika maisha yao, na hiyo sio nyingine tena, ameweza kupata watoto wengine wawili ambao ni mapacha. Mheshimiwa Paul Makonda ambaye pia yuko na mke wake, mke wake ameweza kujifungua watoto mapacha ambao ni mtoto wa kiume pamoja na wa kike. So kwa sasa hivi Mheshimiwa Paul Makonda akiwa na watoto watatu, watoto wa kiume wawili pamoja na mtoto wa kike mmoja. Nadhani hii ni zawadi kubwa sana ambayo Mheshimiwa Paul Makonda ataendelea kuona ile miujiza ya Mungu ambayo amekuwa akimuomba mara kwa Kwa mara, na tumekuwa tukiona pia akiposti kwenye mitandao yake ya kijamii jinsi gani ambavyo amekuwa akimhusisha Mungu sana kwenye masuala yake ya kifamilia kupitia Instagram account ya Mheshimiwa Paul Makonda ambayo anatumia kama Baba Kegan. Ameposti ujumbe na kuandika, kwanza ni picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa na mke wake kipenzi, lakini mke wake kipenzi akionekana ana tumbo la ujauzito, lakini kwa chini kukawa na ujumbe mrefu kidogo ambao nadhani nitakwenda kunukuu kama ambavyo umeandikwa, na ndo unasomeka hivi: heshima na mamlaka ni zako e Mungu wa mbingu na nchi, na kwako wewe tu tunalia Baba. Nitaendelea kutaja ukuu wako siku zote za maisha yangu, kwa kuwa hujawahi kuniacha hata dakika moja. Pamoja na mapito magumu na mazito, lakini naona nuru yako, huku nikisikia sauti ya Roho Mtakatifu ikisema, mwanangu Paul Christian Makonda, nalikujua kabla sijakuumba na nikakutenga kwa kusudi langu. Usikubali taa iwakayo ndani yako ikazimika. Ona sasa unavyozidi kuniheshimisha katikati ya machozi umenipa zawadi tena itokayo kwako. Mimi niliyeitwa tasa, unanipa mtoto Kegan ambaye alishangaza ulimwengu kwa ujio wake. Ukaona haitoshi, leo umenipa double portion, yani mapacha. Leo Mungu wangu umenipa mapacha tena wa kiume na wa kike. Hivyo yote ni kutangaza ukuu wako maishani mwangu. Kwa wale ambao bado hawajakuamini na wanateseka juu ya uzazi, naomba kupitia watoto hawa wakaone ukuu wako, e Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Hongera sana kipenzi changu Maria, Mungu amejitwaria utukufu kupitia wewe. Asante sana watumishi wa Mungu, wazazi wetu, dada na kaka zetu kwa kuwa nasi nyakati zote, kama ambavyo mmekuwa baraka kwetu. Naomba pia Mungu wainulie watu wema nyakati za uhitaji wenu. Ameandika hivyo Baba Kegan, lakini ikifuatiwa na hashtag ambayo imeandikwa moyo wa shukrani. Yes. Huo ndo ujumbe ambao ameuposti Mheshimiwa Paul Makonda, akiendelea kuonyesha jinsi gani anaendelea kuamini na kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekuwa akimletea kwenye maisha yake kila siku, na ni kutokana pia na jinsi ambavyo amekuwa akitafsiriwa na kuchukuliwa tofauti na jamii ambayo inamzunguka. Leo Mheshimiwa Paul Makonda amepata zawadi hiyo ya watoto mapacha, mtoto wa kiume pamoja na wa kike. Anakwenda kuwa na jumla ya watoto watatu, ambao watoto wa kiume ni wawili na mtoto wa kike akiwa ni mmoja. Hiyo ndo updates ya leo ambayo tumeona itakuwa ni nzuri sana tukipita nayo na ukifahamu pia, ukajifunza kitu pia kwamba Mheshimiwa Paul Makonda, yani unakwenda kuichukua hii kwamba amekuwa akinong'onwa sana, akisemwa sana juu ya kukaa kwenye ndoa muda mrefu bila kupata mtoto. Nadhani ni vitu ambavyo kuna watu ambao tunaishi nao na pia wanakutana na mazingira haya kwamba mtu anakuwa mwanaume anaoa mke lakini anakaa muda mrefu bila kujaliwa mtoto, na jamii ambayo inamzunguka inakwenda kutafsiri tofauti kile ambacho kipo kwa upande wao. Lakini kuna jambo la kujifunza kwamba pia Mungu anapoamua kutoa mtoto pia anaamua kutoa zawadi ambayo yeye mwenyewe ndo anayeamua. Kwa hiyo unaweza ukawa umeoa kwa ajili ya kujenga familia na kupata watoto na usifanikiwe pia kuwapata hawa watoto. Ni kujua tu kwamba kitu gani na misingi gani ambayo inatakiwa uifanye ili Mungu siku moja akufungulie na wewe uweze kupata mtoto. Mheshimiwa Paul Makonda ambaye akasemwa sana kuhusu hilo, lakini akaendelea kumshikilia Mungu na kumwomba na akapata zawadi ya Kegan kwa mara ya kwanza, na kwa mara ya pili tena Mungu akajibu majibu yake mengine, ameweza kupata watoto mapacha. Hili ni somo kubwa ambalo pia kwa watu ambao tupo katika jamii ambazo tupo tunapitia hali kama hii, upo na familia na mke ambaye hujabahatika kupata mtoto, upo na ndugu, jamaa, rafiki ambaye unamuona pia anaishi katika maisha hayo ya kuishi na mke au mume ambaye hawajajaliwa mtoto kwa kipindi kirefu. Sio wakati wa kuanza Kumsema vibaya au kumnukuu vibaya, bali ni kuendelea kumtazama na kumwombea kwa Mungu ili naye siku moja aweze kupata baraka hiyo ya mtoto. Paul Makonda kupitia mtandao wake wa Instagram ameendelea sana kushare furaha yake juu ya familia yake, na ukiacha mbali mambo yote ambayo yamekuwa yamemhusu. Nirudi nyuma kidogo pia, siku kadhaa hivi nadhani pia kupitia Instagram account yake, Paul Makonda aliandika juu ya maisha yake yeye pamoja na mke wake kipenzi. Amesema kuna muda kwamba mke wake amekuwa sana akitamani hata kulia juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Mheshimiwa Paul Makonda, hususan kusemwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii na mitaani. Pia amekuwa akizungumziwa vibaya kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye nafasi yake ambayo amekuwa akiitumikia ya ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Paul Makonda alishare kupitia Instagram yake, nakumbuka akizungumza pia kwamba mke wake ni moja kati ya mtu ambaye huwa anaumia sana na kuona zile taarifa ambazo ni mbaya kumhusu yeye. Kuna muda alikuwa anatamani na anamshauri kabisa akae pembeni, aachane na masuala hayo ya kutumikia jamii na nini na angalie vitu vingine, lakini anasema kwa sababu yeye Mungu ndo alichomjalia, ataendelea kushikamana na kupambana katika hali hiyo. Hicho ndo ambacho alikishia kwenye kuonyesha furaha juu ya maisha ya yeye na mke wake, kwamba mke wake ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akimshauri sana na kumshikilia katika masuala yake ambayo yanamfanya aishi, ambayo amekuwa akiyatumikia, na jinsi ambavyo jamii imekuwa ikimnukuu vibaya kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Paul Makonda, Baba K Gun, ambaye tuna kumbukumbu ambayo pia bado haijafutika wala hatujaisahau kwenye uchaguzi mkuu ambao tunakwenda kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Pia alikuwepo katika ule mchakato wa yale majina ambayo yalikwenda kwenye kamati kuu kwa ajili ya kumchagua mgombea katika jimbo la Kigamboni. Wengi wa Tanzania, wana Dar es Salaam, wana Kigamboni, kila mtu alikuwa na mtazamo wake jinsi gani ambavyo pengine Mheshimiwa Paul Makonda kama ambavyo ameiongoza Dar es Salaam akiwa mkuu wa mkoa, basi walikuwa wanatazama jinsi gani kama atakwenda kugombea Kigamboni ubunge na akafanikiwa kushinda, pengine ni namna gani ambavyo atakwenda kuongoza wana Kigamboni na namna gani ataenda kuwatumikia. Watu wakasubiri kamati kuu iweze kupitisha na kuangalia nani ambaye anastahili, lakini tukaona baadaye ambapo kupitia jimbo la Kigamboni Mheshimiwa Paul Makonda yeye pamoja na aliyekuwa naibu waziri wa afya Mheshimiwa Faustin Ndugulile ndio ambao walikwenda katika kamati kuu, na baada ya majibu kurudi ilionekana kwamba Mheshimiwa Faustin Ndugulile ndiye aliyepitishwa na kamati kuu kama mgombea rasmi katika jimbo la Kigamboni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Baba Kegan Paul Makonda akawa hajafanikiwa dhamira yake hiyo. Stori zikawa ni nyingi sana, zikazungumzwa stori nyingi sana kwa maana kwamba Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliuacha tu kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu na kuomba ridhaa ya kugombea ubunge kupitia jimbo la Kigamboni. Kwa maana kwamba baada sasa ya kamati kuu kumteua Dr. Faustin Ndugulile kuwa mgombea rasmi kule Kigamboni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, maneno yakaendelea kuwa mengi sana kwa Baba Kegan, watu wakizungumza, huyu akizungumza hili hili lile, lakini wengi wakizungumza kwamba tafsiri ambayo imekuwa pia ikitumiwa na wengi kwamba usiache kazi kabla hujapata kazi, yani kwamba usiache lengo kabla hujapata lengo lingine, kwamba Mheshimiwa Paul Makonda inaweza, wengi wanachukua tafsiri hiyo kwamba labda hakustahili, ilitakiwa labda aendelee kubaki na nafasi yake ya ukuu wa mkoa, lakini aliuacha ukuu wa mkoa kwa ajili ya kwenda kuomba ridhaa ya kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM wa ubunge kule Kigamboni, na Kupata hiyo nafasi na huku akiwa ameshaacha ukuu wa mkoa. Kwa hiyo pengine kabla ya kufanya maamuzi hayo ilitakiwa ajitathmini na atathmini sana maamuzi ambayo pengine amekwenda kuyafanya. Lakini pia ni somo lingine kwenda kukosa nafasi ya kugombea ubunge. Mheshimiwa Paul Makonda, wengi wanachukulia kama ameferi na labda amepoteza dira, lakini sio kwamba amepoteza dira au ameferi. Pia inatakiwa uchukue kwamba ni somo lingine la maisha, na pengine Mungu alikuwa na sababu za kutompeleka kule na akaenda kumfungulia milango mingine ambayo inawezekana ikawa ni bora zaidi kuliko sehemu ambayo alikuwa anaitamani, au ikawa sio bora zaidi kuliko sehemu ambayo alikuwa anaitamani pia. Kwa hiyo yote kwa yote pia ni kujua tu kwamba Mungu pia ana mamlaka na maamuzi katika kile ambacho tunakitaka katika maisha yetu. Hiyo ndo ambayo ilikuwa ni kusogezee kwa siku ya leo kupitia updates ya Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification, kwa sababu story kama hizi updates tunakuwa nazo, lakini pia zile exclusive interview ambazo zinakuwa za moto sana pia tunakuwa nazo muda wote. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri ukikaa karibu na ukifahamu kile ambacho kita happen ndani ya Jicho la Uswazi. Asante.